Yako kwanza.
Shukuru.
Labda ukitazamia mchezo wa hapo baadaye timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya Jamhuri ya Afrika ya Kati, kwa upande wako Tanzania tukiwa tumeshafuzu kwenda robo finali, unautazama vipi?
Ndio. Kwa kweli na kwa sababu timu tuliobakia nayo sasa hivi hapa, na imani Tanzania lazima tunasonga mbele. Lazima, yani kwa leo ni lazima kwa timu iliyobakia kwa timu ya taifa. Lazima tutacheza vizuri na tutasonga mbele, hata nusu tutaenda.
Na unadhani kikosi kinachokifanya tangia mechi zimeanza za CHAN kinachokifanya, unaona inatosha timu ya taifa kuelekea katika robo finali, nusu finali na hatimaye finali?
Na kama ina kipindi hicho kama ilianza timu ya kwanza ilivyoanza mwanzo ile, wale walioanza mchezaji mara ya kwanza wale wa kwanza wale. Waendelee, tutatoboa.
Kabisa, kwa mpinzani yoyote.
Yaani tunatoboa.
Ukitazamia kwa benchi lilopo Hemed Suleiman Morocco na wasaidizi wake wote wakiwa wazawa, unadhani ni nguvu gani wanaipeleka kwa wachezaji au ujumbe gani wanautoa kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri zaidi katika mechi zote zilizopo? Unaamini katika wazawa?
Hata wazao wako vizuri pia, wako vizuri kwa sababu hamna timu wa mtu wa nje, ni wazao hapo. Wanapowezeshwa wanaweza. Sio sababu lazima mtu atoke nje, sio acheze vizuri, no. Mtanzania huyu hapa hapa akiwezeshwa vizuri lazima anaweza. Mbona sasa hivi wanaweza? Hapa mtu wa nje wote ni wazao wanacheza, si ndio? Mbona tunaweza? Na wako vizuri uwanjani. Wako vizuri sana.
Na una neno gani kwa Watanzania ambao bado hawajajiongea katika viwanja vya Benjamin Mkapa?
Yaani natamani watoe tofauti za Simba na Yanga. Hii ni taifa, ni ya timu ya mtu yoyote, sawa? So Yanga na Simba tuache pembeni. Hii ni taifa. Kila mtu aje uwanjani. Mimi nimetoka Moshi. Mimi natoka Moshi, Tanzania, na mimi ni mshabiki wa Yanga.
Kuja kuiangalia Tanzania. Hongera sana.
Siku zote nakuwa niko uwanjani.
Umeweka klabu pembeni, umekuja kwenye utaifa zaidi.
Hii ni taifa kwa sababu ni nchi Tanzania nzima, wananchi wote ni sisi, timu yetu ndio hii hapo. Yanga na Simba tuache pembeni. Tuje kuangalia, tushangilie kama angalia Kenya. Kenya uwanja umejaa pap. Tanzania sisi hatuna ushabiki wa timu ya taifa. Ndio sasa hivi anaanza kuamka mdogo mmoja mmoja, yani bado hawana ule morali wa kuja uwanjani. Wahitaji waje uwanjani, tujaze uwanja. Yaani tujaze uwanja kama Kenya na Uganda.
Wasema nguvu ya mashabiki ni silaha mojawapo.
Tena kubwa nzuri kuliko mchezaji mwenyewe uwanjani.
Mimi nikushukuru sana mama, nakutakia kila la heri hapo baadaye.